Asante kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Unaweza kutuandikia jambo huko na tutakuja kulizungumza hapa na tutasoma ulichotuandikia moja kwa moja kupitia Mshike Mshike. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kuimarisha ulinzi na usalama kabla, wakati na baada ya mtanange wa watani wa jadi Jumamosi hii, yani Oktoba 19, ambapo miamba ya kandanda Tanzania Simba na Yanga watakutana katika mchezo wa kwanza wa dabi ya Kariakoo ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Huo ni mkubwa, na kwa sababu hizo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeandaa mpango mzuri wa masuala ya kiusalama kabla, wakati na baada ya mchezo huo. Hali ya usalama itaimarishwa kwa kiwango cha juu. Hakuna mtu atakayeruhusiwa akiwa na aina yoyote ya silaha. Narudia, hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kuingia kwenye uwanja ule ambao unatarajiwa kuwa na watu zaidi ya watu 60,000 kuingia na silaha katika uwanja ule, isipokuwa baadhi ya askari wachache wenye kazi maalum za kiusalama, hao ndio wataruhusiwa. Kwa hiyo tunawatahadharisha watu wasije na silaha ya aina yoyote, kwa sababu ukaguzi utakuwa wa hali ya juu, na tusingependa kuwa katika msuguano au mabishano wakati wa utekelezaji wa zoezi hilo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia linawaelekeza watu wasiokuwa na kadi maalum za magari kuingia katika uwanja ule, wasiingize magari pale, kwa sababu hawatapata fursa ya kuingiza magari. Magari machache maalum yataruhusiwa na magari hayo yatakuwa na kadi za kuingia katika uwanja ule.
Ni Muliro Jumanne Muliro akizungumza kuhusiana na hali ya usalama kuelekea mchezo wa hapo kesho Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mtanange huo utaanza majira ya saa 11 kamili jioni na utazikutanisha timu mbili, yani watani wa jadi ambao ni wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia kwenye michuano ya CAF. Simba Sports Club ndio mwenyeji wa mchezo huo ambapo ameonekana kutoipa kipaumbele historia licha ya kukiri ubora wa wapinzani wao. Fadlu David ni kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye anasema hii ni moja kati ya mechi ama ambacho kitachangia pia safari yao kuelekea kwenye safari ya ubingwa na haitoamua nafasi ya ubingwa.
It's an important match because both teams are vying for that top spot, and of course you always talk about these matches being like 6-pointers.
Ni mechi muhimu kwa sababu timu zote mbili wanatolea macho nafasi ya juu, na ni mechi kama hizi unazungumzia alama 6, hivyo ni mechi itakuwa muhimu kwenye mbio za ubingwa, lakini haitaamua ubingwa, maana bado kuna mechi nyingi baada ya hii, japo tunafahamu umuhimu wa mchezo huu na sio kwa sababu ya historia, kwa maana ya msimu uliopita walikutana na sisi tukapoteza alama 6, hivyo tunafahamu umuhimu wake na hasa kitakachojiri baadaye, lakini ni kama mechi nyingine yoyote yenye dakika 90.
So it's a match that will be significant in terms of the league race, but it won't decide the league race. There's still so many matches left after this, but we know how important this match is. Not only because of the past, or last season the immediate past, us dropping 6 points, but we know the significance of this match and how it will impact.
Sisi tutaweka msisitizo kwa wachezaji wetu kwa sababu wengi ni wageni wa dabi, wengi hawajui nini watakutana nacho, japo walikuwepo kwenye mchezo wa ngao ya jamii, lakini hii ndio inayohesabika zaidi, ndio inabeba ubingwa wa ligi.
But of course, it's just another match of 90 minutes, and we can't put our emphasis on the match in relation to our players, because a lot of them are new to this derby. A lot of them don't know really what to expect because they faced them in the community.
Itakuwa na athari muhimu, lakini
So this is the one that counts, the one that vital significant impact.
tutaiendea mechi kawaida tukiwa na utayari, na pindi dakika 90 zitakapoanza, na hapo ndipo tutakapouona mchanganuo wa mechi.
But we approach the match as normal. We will be hyped up, we will be ready, and once the 90 minutes starts, that's when we'll see the dynamics of the match.
Timu yoyote ambayo inataka ubingwa lazima pressure iwepo, kwa sababu haitaki kupoteza. Kwa sio mechi ya kesho tu, mechi zote tunaanza kukaa, tunaongea wenyewe kwa wenyewe, tunahamasishana kuelekea katika michezo yetu inofuata, kwa haswa mchezo huu ambao tunaenda kukutana nao kesho. Kwa kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana nao.
Awesu Awesu, kiungo wa Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza kuelekea mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Wakati huu ambapo tetesi kuhusiana na jeraha alilolipata beki tegemeo wa Young Africans Ibrahim Bacca zikionekana kutesa kurasa za mitandao mbalimbali ya kijamii, Miguel Gamondi ameonekana kutokuwa na taarifa hii, huku ikimaanisha kuwa Kikosi chake kipo kamili kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu huyo wa wananchi Young Africans anaiona hii kuwa ni miongoni mwa mechi zingine za ligi ambazo wanawajibika kupata alama tatu.
It's always the same preparation. We have our style, our work.
Siku zote maandalizi ni yale yale. Tuna mtindo wetu, tuna namna tunavyofanyia kazi mambo yetu.
We continue. It's a big, big, but us, 3 points,
Naam, ni kweli ni mechi kubwa, lakini mwisho wa siku kwetu sisi ni alama tatu. Hivyo tunahitaji kujiandaa kushinda mechi kwa namna bora zaidi iwezekanavyo. Lakini niseme kuwa tunawaheshimu wapinzani wetu wote. Tunawaheshimu Simba pia, ni timu yenye wachezaji wazuri, kocha mzuri na historia yao pia kwenye soka la Tanzania. Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, mchezo wa kiungwana, watu watafurahia. Na siku zote nimekuwa nikisema hii ni nzuri kwa soka la Tanzania na taswira yake. Daima najivunia kuwa sehemu ya washiriki wa hii dabi, ikiwa ni mara yangu ya tatu maishani. Mimi napenda sana kutotabirika, kwa sababu soka la kisasa kwa nyakati hizi kila mtu anaweza kuchambua na kukusoma mbinu zako. Huwezi kuwa hivyo hivyo mechi zote, kwa sababu unazirahisishia kazi timu nyingine.
You facilitate the work for the other team.
Kocha wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi akizungumzia maandalizi yake kuelekea mchezo ambao unafuata hapo kesho. Na muda huu tuangalie kiufundi, itakuwa ni mechi ya aina gani na mtazamo wa wachambuzi watatuambia kuhusiana na namna ambavyo wanautazama mchezo huu. Studio hapa niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Godlisten Muro, atatuambia kwa mtazamo wake nini anakiona kuelekea mchezo hapo kesho na kwenye vikosi vyote viwili. Ndugu yangu, vipi, uko vizuri? Mambo yanaenda?
Kitambo sana.
Haya, hatimaye tumerejea tena, tulikuwa tunakomaa CECAFA huko.
Naam. Bwana, karibu sana.
Haya, tuko vizuri bana.
Naam.
Kuna vikosi kadha wa kadha na kila mmoja amekuwa na matamanio yake ya kuona nini ambacho kitatokea pasi na shaka, na wewe pia unatazama kwa jicho lako itakuwa ni dabi ya aina gani ama ni mechi yenye uzito mkubwa kiasi gani?
Naam. Naam. Kabisa.
Tuanzie hapo, ni mechi rahisi ama ngumu kiasi gani kutokana na walichokizungumza walimu?
Yeah.
Kwa sababu Miguel Gamondi ni kama anasubiri Simba waje aone watakavyokuja, ndivyo ambavyo atawajibu kwa kikosi hiki ambacho umekitazama.
Yeah, kabisa. Na kitu ambacho nilikitazama ni mtiririko wa kitu ambacho Fadlu amekuwa nacho katika michezo kadhaa iliyopita hasa ya ligi na mashindano ya kimataifa, ambapo unamuona Musa Kamara amekuwa na kiwango kizuri sana, hata timu ya taifa juzi kufuzu AFCON akiwa na Guinea, michezo miwili dhidi ya Ethiopia nyumbani na ugenini, alikuwa kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo probably utamuona ndio golikipa ambaye anaongoza kwa maana ya golikipa kiongozi kwenye benchi la ufundi la Simba mpaka sasa. Lakini walinzi ambao tunatazama experience zaidi, uzoefu wao Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
Yaani panga pangua wapo.
Inaweza ikatokea labda Kelvin Kijili katika maamuzi ya mwalimu na mahitaji ya mchezo, lakini unaona kwa ajili ya saikolojia ya mchezo, utulivu na kuweza kuhandle ile pressure.
Na hapo hasa ndo watu wanatamani kujua kwamba kwa nini kwenye kuanza huku ama kikosi hiki cha Godlisten Muro hawa wanne wameanza na wakati wapo wengi pale.
Naam. Kabisa. Unatazama kwanza ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ina homa, ni mechi ya kwanza ya dabi katika msimu huu wa ligi, hasa Simba akiwa amepoteza mchezo uliopita, amini msimu uliopita michezo yote miwili. Lakini mara nyingi michezo ya aina hii hata kama energy yako, commitment ndani ya kiwanja inakuwa kubwa, uzoefu unakuwa ni sehemu ambao inachukua nafasi kubwa. Che Fondoh Malone nafikiri ameendelea kutengeneza partnership nzuri sana kwenye eneo la beki wa kati tangu akiwa na Inonga msimu uliopita na Kennedy Juma katika nyakati zingine tofauti tofauti na Hussein Kazi. Msimu huu amecheza muda mrefu sana na Abdulrazak Hamza, lakini alipata majeraha ambayo bado sijajiridhisha kuona kwamba anaweza kawa na match fitness ya kiwango cha juu kuweza kupewa mchezo. Kwa hiyo nilitazama kuona Karabusha Mu na Che Fondoh Malone ambao ndo walicheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans wa nusu finali ambao Simba alipoteza 1-0.
Wakianza.
Hawa ndio walianza mchezo. Kwa hiyo naweza nikaona inaweza ikawa ni selection nzuri kwa mwalimu.
Haya, huu ni mtazamo wa Muro kwenye namna ambavyo eneo la ulinzi, mfumo na mambo mengine yanaanza hii leo. Kwenye eneo lingine ni kiungo na kwenye eneo la ushambuliaji.
Naam.
Ni kwa nini unadhani pengine Fadlu anaweza kuja na mwanzo huu?
Yes, eneo la kiungo nafikiri kwa Deborah Fernandez amejitambulisha kama governor. Kwenye eneo la kiungo lazima uwe na mchezaji ambaye atakuonyesha yeye ni bosi wa eneo hilo, yaani ana mamlaka kwenye eneo hilo. Nafikiri Deborah Fernandez amekuwa hivyo, japo eneo ambalo tumekuwa tukimdai ni upotevu wa mipira mara kwa mara ambao huenda atakuwa ameendelea kufanyia kazi. Yusuf Kagoma Unaona mechi ambazo zina homa kwanza ule wa Ahli Tripoli, kama unakumbuka kule Libya na hata hapa ni partnership ambayo mwalimu anakuwa na uhakika nayo sana, hasa kwenye eneo la base ya midfield. Lakini eneo la viungo washambuliaji probably Jean Charles Ahoua, assist kashatoa 4 mpaka sasa na mabao mawili. Amehusika kwenye mabao 6 kati ya mabao 12 ya Simba msimu huu. Unaweza ukaona ndiyo kiongozi katika kiungo mshambuliaji, hasa upishi wa zile nafasi za mabao.
Nyota wawili kati ya hawa ambao umewataja, Ateba na Kibu, mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii, Ateba hakuwepo kabisa, Kibu aliingia mwishoni sana.
Naam. Naam. Kabisa. Mwishoni. Na Kibu ilikuwa ni kwa sababu alikosekana kwenye pre-season muda mrefu nchini Misri. Kwa hiyo kwa vyovyote ameanza kugain sasa ile momentum ndani ya kikosi. National team ametoka kuanza mchezo wa juzi dhidi ya Congo DR. Simba michezo yake mitatu ya mwisho Kibu alikuwa anaanza. Kwa hiyo yeye na Joshua Mutale, pamoja na Mutale bado matarajio ya Simba ni makubwa na bado hajadeliver kwa kiwango hicho, lakini bado unamuona mwalimu kwa matumizi na mahitaji ya mchezo husika, bado utamuona Mutale wakicheza.
Ya mchezo akianza naye. Haya, tuangalie wananchi Young Africans na namna ambavyo Godlisten Muro anadhani ama kwa mtazamo wake anaona wanaweza wakaja kwa mlengo huo. Hawa ni wananchi Young Africans. Tuambie kwa nini unadhani Djigui Diarra atakuwa langoni? Of course si mjadala mkubwa sana, pengine mjadala mkubwa utakuwa ni kuanzia huku mbele, kwa sababu Djigui pale ni kama anakautawala kake.
Yeah. Kabisa. Ni kama SI unit ya goalkeeping ya Yanga, lazima utaanza na Diarra. Kwanza ni chagua mfumo wa 4-1-4-1. Wengi wamezoea kuona 4-2-3-1. Lakini katika uchezaji na ile tunasema mfumo wa kiuchezaji ndani ya uwanja, mara nyingi Aucho anabaki sana katika base ya midfield peke yake. Lakini watu wanne wa mwanzo nafikiri Yao Kouassi akiwa katika utimamu wa kiwango cha juu na Shadrack Boka ambao tayari wameshatengeneza mazingira mazuri.
Yeah.
Shadrack Boka ameshakuwa mchezaji bora wa mchezo mara mbili mfululizo kama unakumbuka vema.
Yeah.
Dickson Job na Ibrahim Abdullah, kama ripoti ya mwalimu hasa, I mean, ripoti ya daktari Ibrahim Abdullah alikuwa anahofia kuwa na majeraha, kama anakuwa katika utimamu wa hali ya juu, hii ndiyo first choice ya mwalimu. Katika wale wachezaji watano ambao msimu huu kwenye michezo 6 ile ya CBE miwili pamoja na minne ya ligi hawajakosekana hata mchezo mmoja kwenye kikosi kinachoanza. Ni Diarra, Dickson Job, Ibrahim Abdullah, Max Nzengeli. Kwa hiyo utaona wachezaji hawa wanne wamekuwa wanaanza mara kwa mara kwa maana ya uti wa mgongo wa mwalimu Gamondi katika eneo hilo la ulinzi.
Au sio?
Naam.
Haya, tuangalie eneo lingine, ukiachana na maeneo ya nyuma, eneo la kiungo, Max Nzengeli, Muda, Aziz Ki, Pacome. Nadhani miongoni mwa maeneo ambayo pia kocha huwa yanamuumiza kichwa ni haya kwa sekunde chache.
Kabisa. Kabisa. Na eneo hili ni katika wale wanne ambao wanacheza juu ya Aucho. Mudathiri na Aziz Ki ndo wamekuwa wakicheza katika eneo la juu hasa katika progression ya mpira wa kikosi. Max Nzengeli kwenye eneo la pembeni ambapo kuna nyakati ana alternate kuja ndani kwa ajili ya kuongeza nguvu kabisa kwenye kikosi cha Young Africans. Pacome Zouzoua, nafikiri Chama anaanza mara kwa mara sana kwenye kikosi. Na hata Zambia juzi wanacheza dhidi ya Chad alicheza katika mechi ya kwanza, alianza japo mechi ya pili hakuanza.
Yeah.
Lakini kwa intensity ya mchezo, kwa maana ile kasi na nguvu, maamuzi, Mwalimu Gamondi kuna nyakati anakupa unamuona password zake unaweza ukazijua. Mtu kama Pacome na Maxi, mechi ngumu za kiwango hicho mara nyingi ni kama anawapa nendeni mkakabiliane na pressure hiyo.
Ana wakata kuni wake ambao huwa wanamsaidia, au sio?
Kwa hiyo unamuona Pacome anaweza kuwa na asilimia kubwa sana za kuanza kwenye mchezo na Dube akiwa nje.
Anaweza akaanza. Bana, shukrani sana Muro, huu ni mtazamo wako, lakini tutaona pia kesho wao watakuja vipi.
Naam. Naam.
Bahati nzuri umetupa zote kwa Fadlu na pamoja na Gamondi. Asante.
Asante sana.
Naam, huu ni Mshike Mshike na endelea kufuatilia, usiondoke, kaa hapo kwani kuna mengi zaidi ya kuendelea kukujuza. Asante kwa kuendelea nasi kupitia Mshike Mshike moja kwa moja. Muda huu tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo. Baadhi ya wasukuma ndinga wa zamani waliowahi kupita katika klabu hizi mapacha za Kariakoo wanagusia namna mambo yalivyokuwa ukilinganisha na hivi sasa na vile ambavyo wanautazama mchezo huu.
Kwanza zinakuwa ni mechi za pressure. Ukija kaangalia kwa sasa hivi ujue Yanga walikuwa hawapati matokeo mazuri ya bao nyingi katika mechi kama tatu hivi, ukiachana na mechi ya Pamba. Sasa pressure kubwa zaidi nadhani kwa sasa hivi ipo kwa Yanga Afrika.
Na ukija ukaangalia wanataka kupata matokeo mazuri zaidi na kudhihirishia umma kwamba bado wako vizuri kwa ajili ya kupata ushindi wa mabao mengi zaidi. Sasa naweza nikasema ni mechi ambayo kwa pressure kubwa zaidi naiona kwa Yanga Afrika. Simba ukija ukaangalia wamepoteza zaidi ya mechi tatu za dabi. Sasa na wenyewe wanataka kuvunja uteja, wasije wakaonekana kwamba sasa hivi ni yani wameshakuwa wateja kwa Yanga Afrika. Maanake ujue si kitu cha kawaida timu hizi kubwa kupoteza mara tatu mfululizo na hii inakwenda mara ya nne, si kitu cha kawaida. Sasa nadhani Simba watataka kuwadhihirishia wapenzi wao kwamba labda hizi mara tatu waliteleza tu kidogo, lakini Yanga Afrika nadhani watataka kuwadhihirishia wapenzi wa Yanga Afrika kwamba sisi tukiamshwa hata saa 8 usiku, yani hawa ni wateja wetu tu, yani tunajipigia tunavyotaka yani.
Kwa kipindi sisi tunacheza kwenye mechi kama hii, kwanza utaona tu dalili ya matokeo mazuri ni jinsi gani tunavyofanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yanakuwa vile vile ya upinzani. Kila timu tukicheza full game hataki kufungwa. Kwa hiyo na wewe ukiwa forward unatakiwa ujitahidi upate kufunga. Kwa hiyo upinzani ule ambao unafanyika mazoezini ndio upinzani ambao tunaenda kwenye mechi. Na kwa kweli ukiona kabisa viongozi wako karibu na wachezaji, viongozi wanalala kambini wenyewe, enzi hizo lakini. Kwa hiyo mimi nasema hivi vitu ni vya kawaida. Unaona kwenye dabi ya Simba na Yanga ulinzi kwanza unakuwa mkubwa kabisa pale kambini. Kwa hiyo mimi nasema mpaka kipindi tunacheza sometimes walikuwa wanatunyang'anya simu. Hakuna mawasiliano yoyote, yani akili yetu yote iwe kwenye ile mechi. Umeona bwana? Kwa sababu unajua ukibaki na simu unaweza ukapigiwa mtoto anaumwa au hivi. Kwa hiyo ndio maana wanasema bwana, kwa usalama na tunataka tucheze vizuri tupate matokeo, msiwe na stress zingine, wekeni simu pale, twende tukacheze mechi, kisha mechi mnachukua simu zenu. Umeona? Sasa hivyo ndio vitu vya dabi. Lakini sasa hivi kwa sababu ni utamaduni wa utandawazi, vijana kaeni na simu, lakini sisi tunachotaka twende tukafanye kazi pale vizuri.
Naam, tuendelee kuangazia mengine makubwa baada ya kutazama kilichozungumzwa na Mohamed Hussein, zikiwa zimesalia saa chini ya 24 kuelekea mechi ya utani wa jadi, yani Kariakoo Derby hapo kesho. Kipa wa zamani wa Young Africans Ali Mustafa leo anaelezea jinsi alivyofungwa goli la 1-1 la kona na Shiza Ramadhan Kichuya katika mchezo wa utani wa jadi mwaka 2016. Awali tulisikia simulizi ya Kichuya na leo hii ni zamu ya Ali Mustafa, wakati huo akifahamika kwa jina la utani la Batez.
Mfano mimi kuchukulia goli ambalo limefungwa na Kichuya, nisema kwamba ni goli lilitokea tu, goli kama magoli mengine, lakini kwa wapenzi wa mpira wanaona kama kitu cha ajabu au kitu cha kushangaza, kwa sababu tulikuwa tunaongoza, lakini baada ya dakika 5 mpira kuisha kaja kusababisha kupitia hilo goli. Kwa hiyo ikawa ni kama vile ni kama hadithi, yani kama historia, lakini kwenye mpira ni jambo ambalo linawezekana. Mechi za Simba na Yanga sitosahau kwa sababu nilikuwa Yanga na nilikuwa napata matokeo ya kusababisha, kwa sababu kuna mechi moja tulikuwa tunaongoza goli 3 mpaka half time, nikiwa Yanga tunafunga Simba goli 3. Lakini tunarudi kipindi cha pili tukaja timu ika relax, lakini Simba wakaja wakasababisha zile goli zote, lakini mwisho wa siku lawama zinatokea kwa kipa ambayo ndio mpira unapoishia. Lakini pia kuna mechi nyingine hiyo ambayo ya kona nilipata pressure kubwa kutoka baada ya matokeo, ilikuwa mechi draw, lakini watu wamechukulia kwa nini watu wamesababisha dakika za mwisho. Kwa hiyo vitu kama hivyo bado viko kwenye moyo wangu na vifikiria kwa wakati, yani kitu ambacho sitaweza kuja kusahau.
Ali Mustafa maarufu kama Batez ambaye alifungwa goli la 1-1 la kona na Shiza Ramadhan Kichuya. Endelea kufuatilia Mshike Mshike muda huu, tuangalie ulichotuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na sasa tunakwenda kuangalia nini ambacho uliandika ili tuweze kukisoma moja kwa moja na uweze kushare nasi kile ambacho tunacho hii leo. Bana, hivi ndivyo ambavyo wametuandikia wadau wetu kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter zamani ikiwa hivyo, lakini sasa ni X pamoja na Instagram. Tuangalie ulichotuandikia ni kipi na maoni yako yalikuwa ni nini. Swali lilikuwa linauliza hivi: kesho ndio Oktoba 19 mwaka 2024, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Sports Club kupigwa Benjamin Mkapa. Je, unaliona chama lako likitoboa? Swali lilikuwa linahoji hivyo. Tuangalie maoni yako ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Huyu anasema aise, nawapa ushindi Simba Sports kesho kwa Mkapa, ila kwa Yanga hii hawatoboi. Lakini Saidi Juma anasema Simba kesho ni zamu yetu insha Allah.
Captain Miles anasema Yanga wanajua namna ya kuswitch game plan compared to Simba. Kwangu mimi Yanga anachukua pointi 3 na goli za kutosha. Hiyo ni kwa upande wa Instagram. Tuangalie eneo lingine ni Facebook. Huyu anaitwa Clement Declady anasema matokeo ni hayo hapo ameyataja. Anasema Simba 1 Yanga 3, nimemaliza sirudii. Haya, sisi tunaishia hapo, tunasubiri kesho itakuwaje. Lakini kwanza tukubaliane kuwa dabi haina mwenyewe, lakini kwa miaka ya hivi karibuni Yanga wamekuwa wakipata matokeo mazuri sana kwa mtani wao na ndo anayepewa nafasi kubwa ya kushinda hapo kesho. Hatujui Simba msimu huu wamejipangaje, lakini acha tuone itakavyokuwa. Evans Malango anasema Simba 1 Yanga 0, Leonel Ateba dakika ya 41 amemaliza hivyo. Ni kwa upande wa Facebook kile ambacho wametuandikia watazamaji wetu. Tuangalie maeneo mengine walichotuandikia ni nini. Hii ni X ama zamani Twitter. Huyu anaitwa Doto Gumadi anasema Yanga chama langu tunashinda 3-1, lakini King Majuto anasema Yanga lazima wakandwe tu, hakuna namna. Michael Andrew anasema ni anajiita Mwalimu Maulid Manyama wa Tarime anasema kesho chama langu la Msimbazi ni kicheko tu, meno 32 nje, siku za kilio zimepita. Haya ni maoni ambayo wadau mbalimbali wametuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii na kile ambacho wamecomment huko ni miongoni mwa machache ama makubwa ambayo tunayo hii leo kupitia Mshike Mshike, lakini hatuishi hapo, tuendelee kujuza mengine mengi makubwa tulionayo hii leo. Kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mchezo huu ni mchezo muhimu kwa upande wao ili kurejesha furaha na imani kwa mashabiki wa kikosi hicho baada ya msimu uliopita kupoteza takriban alama 6 mbele ya wananchi. Hayo yameelezwa na Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo.
Ni kwa sababu ya kutaka kuondoa unyonge ambao umewakumba baadhi ya mashabiki wetu kwa siku za hivi karibuni. Tumepoteza mechi tatu za dabi ya Kariakoo. Kwa namna moja ama nyingine, hii inatengeneza uoga kwa wapinzani kwa mashabiki wetu, lakini inatengeneza usugu kwa wapinzani wetu kuona ya kwamba wanatuweza, wanatumudu na wanaweza wakafanya chochote kwetu katika muda wowote. Kwa ni muhimu kushinda mchezo wa kesho ili kuondoa hiyo dhana ya uoga kwa watu wetu, lakini vile vile dhana ya usugu ambao inataka kujengeka kwao kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana tunakwenda kucheza, na kwa umuhimu huo tumefanya maandalizi makubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ya kwamba haitakuwa rahisi hata kidogo kutokana na ubora wa mpinzani wetu aliokuwa nao na uzoefu wa wachezaji aliokuwa nao. Najua tofauti ya dabi hii na nyingine ni kwamba mpinzani wetu ana wachezaji ambao hii inaweza kawa ni dabi yao ya 10, dabi yao ya 7, ya 8 na vitu kama hivyo. Sisi wachezaji wengi tuliokuwa nao hii ni dabi yao ya pili na wengine ni dabi yao ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani kuna gap kubwa la uzoefu baina ya wao na sisi.
Naam, Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano, akizungumza kuhusiana na dabi ya hapo kesho, na ametoa mtazamo wake kwa namna ambavyo anautazama mchezo huo. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Tawi la wananchi Young Africans Airport Dodoma limeanza safari ya kwenda Dar es Salaam kutazama mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi itakayopigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki waliopo kwenye msafara huo wameiambia Azam Sports kuwa wana imani na kikosi chao kitakusanya alama 3 katika mchezo huo hapo kesho.
Hapa tuko kwenye maandalizi kama unaonyesha mkamilika, tunaelekea Dar es Salaam kukusanya pointi 3 muhimu. Wamelukaluka hatimaye wameakanyaga. Kwa hiyo tunaomba tu waje uwanjani kisaikolojia, hatutaki waje kutuvunjia viti. Mechi ni yao, sisi ni wageni, lakini tunakuja kuhakikisha ni kwamba tunachukua pointi 3 muhimu kwao.
Safari imeiva kwenda kuwaumiza, wajiandae. Sisi Simba ni watoto wetu, bado hawana timu ya kutusumbua. Kesho tunaenda kuchukua pointi 3, yaani za kuchota ni zetu, sio zao, wametuwekea. Kwa kama kibanda umiza, gari iko tayari, safari ishaanza, kesho nenda kuchinja. Hatuende tunanyonga kuchinja, unajua.
Baadhi ya mashabiki hao wakizungumza na wanajiandaa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya dabi hapo kesho. Na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wameonekana kuwa na kiu kubwa ya kutaka kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wakishuhudia burudani ya kandanda baina ya miamba hiyo miwili hapo kesho. Mwandishi wa Teresa Mwanga kutoka Morogoro amezungumza na baadhi yao na hii ni taarifa yake.
Hapa ni katika tawi la Simba Mawenzi, miongoni mwa matawi ambayo yanatarajia kufunga safari na wanachama wake kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuishabikia timu yao ambayo itashuka dimbani siku ya kesho. Tumekuja kuzungumza na mashabiki pamoja na viongozi wa Simba wanieleze maandalizi yao ya safari yakoje, lakini mchezo wa kesho wanaotazamaje?
Kosta 4 tayari zishajaa, maana watu kesho asubuhi zinatoka kuelekea Dar es Salaam kwenda kushuhudia mechi kubwa kati ya Simba na Yanga. Kuelekea huo mchezo, kama sisi tawi na mashabiki wa Morogoro tuna 99% kuwafunga Yanga goli 3 zisizopungua. Tunawafunga kesho. Yaani kesho tunaamini mashabiki wa Simba tuna furaha.
Jiandaeni Yanga kwa kipigo sio chini ya goli 3. Na striker wa Steven Desse Mukwala, nina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, afu namalizia na Ateba. Anapiga chuma hizi chuma mbili. Bila kusahau katikati nina Debora Fernandes Mavambo. Anapiga pasi rula hapa na Mikese. Kwa hiyo jiandaeni wanayanga, jiandaeni. Kiukweli tuna hasira, tuna hasira. Yaani msimu huu tuna hasira sana. Haiwezekani mechi tatu tunapigwa, mechi tatu mfululizo na Yanga tunapigwa. Kwa hiyo mechi hii lazima tujipange nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa lolote, wakija na mashati sisi tutakuja na mashati. Wakija na kofia sisi tutakuja na kofia. Ili mradi miungu na misuli si lazima tuwakande, ili mradi muhimu pointi 3.
Waogopi. Sawa? Yaani kikubwa tuwaambieni kitu kimoja. Yaani kufungwa mara tatu mfululizo, yaani mara nne mfululizo never, yani wasahau. Kikubwa tunachowaambia washikilie bomba. Wao wana tabia za kushuka kwenye mabasi, wanatuma basi uwanjani, wanakuja na aisi. Sasa waambie sisi tunakuja tukiwa tumepaa na tukuta tayari tumetulia uwanjani. Sasa tuwaambieni kitu kimoja. Huyo Diarra wanasema Diarra wamemcheka golikipa wetu Musa kama akafunga goli juzi kati hapa, wakasema ni uzembe. Wao watapigwa mengi alafu wasimfukuze, wamuache akae atulie. Ubaya
Ubwela. Hapa ni katika tawi la Yanga la Mji Mpya, lakini niko na uongozi wa Yanga Morogoro mjini kuzungumza maandalizi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam yakoje?
Nadhani ni kama kawaida, ni kama jadi, sisi tutakwenda Dar es Salaam kuiunga mkono timu yetu kama mchezaji wa 12 kwa na matawi karibu yote hapa mjini atatoa magari, na jioni nimepata taarifa kwamba wenzetu wa Ifakara na wenyewe watakuwepo terminal pale wakati Msondo anapiga sebene pamoja dance na sebene la Waluguru Original tutakuwa nao. Kwa hiyo utaratibu na maandalizi yote ya usafiri kwenda Dar es Salaam, kuna watu pia watakwenda kwa treni SGR.
Naam, hilo ni sehemu ya yale makubwa ambayo yanaendelea kuzungumzwa na mashabiki kwenye ile homa ama pressure kuelekea mchezo wa hapo kesho, yani dabi ya Kariakoo. Lakini mbali na kufuatilia mshike mshike, ni kukumbushe matukio makubwa ambayo utayashuhudia kwenye kisimbuzi chako cha Azam kuanzia hapo kesho. Dabi ya Kariakoo, Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa mzigoni hapo kesho dhidi ya wananchi Young Africans. Ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi chako kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni, live kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini hilo ni tukio kubwa ambalo tutashuhudia kesho kwenye kisimuzi cha Azam. Mbali na hilo, matukio gani mengine makubwa ama taarifa gani nyingine kubwa ambazo tutakujuza kupitia mshike mshike hii leo ni pamoja na hizi. Ngorongoro Heroes yafuzu AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 kuelekea msimu ujao 2025 kwenye AFCON. Na sakata la Kylian Mbappe lachukua sura mpya huku akiwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ina mengi makubwa tulionayo hii leo kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kule Mbeya, wenyeji Tanzania Prisons wamekubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa wanalambalamba Azam FC katika mchezo uliopigwa majira ya saa 10 kamili jioni hii leo kwenye dimba la Sokoine.
Nasoro Sadi unaweka cross, George Mbisa anacheza anamtoka Nado!
Dakika 90 zimetosha kuvunja ushindi wa mwaka jana, ambapo katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine Tanzania Prisons na Azam FC walitoka suluhu ya kufungana goli 1-1, lakini leo hii wanalambalamba hawa wanafanikiwa kuondoka na alama 3 kwenye dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine baada ya kupata ushindi mnono wa magoli 2.
Hilo umeisha, tunakubali tumepoteza, ndio mchezo. Naamini tutafanya marekebisho mchezo ujao tutafanya vizuri. Huu mpira, kwa hiyo lolote inaweza kutokea. Azam sio timu ndogo, kwa hiyo naamini tutajirekebisha tulipokosea na tutakwenda kushinda mchezo unaofuata.
Matokeo leo hatujafurahishwa nayo Kutokana na hali ilivyokuwa, lakini kwenye mechi ijayo tutajipanga vizuri na mambo yatakaa sawa. Sisi kama mashabiki hatujakata tamaa, uongozi ukae sawa, wachezaji, mechi ijayo tutapata ushindi. Naam, kidogo hawa quality wametuzidi kwa leo, lakini tutajipanga zaidi kwa ajili ya mechi ijayo.
Kwa kweli matokeo yametokea, lakini tunamshukuru Mungu, timu imecheza vizuri kweli. Hatuna namna, tumeyapokea matokeo, tumefunga, tumekubali. Naamini kabisa ligi bado kwa mechi ambazo bado zipo nyingi, naamini kabisa mwalimu akikaa na wachezaji wazuri vizuri, akiongea nao vizuri, naamini mechi zijazo tutashinda.
Hapo tulipata ushindi dhidi ya Fountain Gate mchezo uliopita, lakini wachezaji wa Prison tulikuwa tunatokea nyuma muda wote, tulikuwa tunatokea nyuma muda wote. Sasa kwa kweli mimi sijaridhishwa na matokeo ya leo. Naomba benchi la ufundi, naomba viongozi wote wa Tanzania Prison wachachamai kwamba ligi ya saizi ni ya moto. Ukipoteza mchezo mmoja sawa sawa umepoteza michezo mitatu, kwa sababu ligi ni mzunguko. Huu mzunguko ndo unaisha hivi.
Anapita Lusajo Lukaga Mwaikenda, anampunguza mtu Lusajo Mwaikenda. Nasru Saadun anaweka kambani goli la pili la Azam FC.
Bado tunaendelea kuthibitisha ukubwa wetu na malengo ambayo tumeweka msimu huu tunaendelea kuyafuata kwa usahihi wa ile directory ambayo tumeiweka. Tutahakikisha kwamba tunaendelea kupambana bila kuwa disappoint mashabiki wetu na tunaendelea kutengeneza alama ya timu yetu kama ambavyo tulifanya msimu uliopita. Msimu huu tumedhamiria kupambania ubingwa na ndiko ambako tunaelekea, na ikishindikana basi tufikie achievement ambayo tuliifikia last season, kwa sababu tukishindwa kufanya hayo mawili tutakuwa tuko demolished.
Ni mchezo wa 8 kwa Azam FC unaokusanyia alama 15 wakishika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Tanzania Prisons ambao ni wenyeji wa mchezo huu wa leo wakishuka hadi nafasi ya 12 wakiwa na alama 7 mara baada ya kucheza michezo 7. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, baada ya kutoka huko Mbeya tutazame mengine makubwa kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha hii leo umeibariki Coastal Union baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Dodoma Jiji. Walimu wa timu zote mbili wamezungumza baada ya mchezo huo kumalizika.
Wao mara nyingi huwa wanapenda kuataki na watu watano alafu wengine wana rest kwa sehemu kubwa huko wakitokea pembeni. Kwa hiyo tukazuia maeneo hayo, tukawa na rest defense sisi kama Coastal, lakini pia pembeni wasiwe na madhara kwetu. Baada ya kuona wameingia kwenye mfumo wetu kabisa, sasa tucheze the way ambavyo sisi tuliplan, ambapo tulicheza mawinga wetu tukawa tunaambia sometimes waende nje au waingie ndani kutokana na mazingira ya wao watakapokuwa wamejiposition. So imetusaidia sana kuweza ku maintain na ku control mchezo katika sehemu kubwa ambavyo ya mchezo ambao tulikuwa tumeenda kucheza siku ya leo. Vijana tumehimiza wawe na discipline ya mchezo, wafuate maelekezo ambayo tumewapatia mazoezini, na tumeshukuru sehemu kubwa ya mchezo siku ya leo wamefuata maelekezo.
Sijaangalia vizuri ubora wao uko wapi, kwa sababu ukiangalia hata magoli yote ni mistakes ambazo tulikuwa sisi tumezifanya, lakini wamecheza kawaida na sema tu ndio hivyo makosa yaliyotokea kwetu sisi na wameweza kututumia. Changamoto zilikuwepo kidogo, tumefanya makosa ambayo tumeadhibika, lakini naamini tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha, kwa sababu ligi bado ndio kwanza mechi ya 8.
Shukuru wachezaji wenzangu, kwani bila wao nisingepata hii tunzo ya man of the match. Imenisaidia kiasi kikubwa sana na kunipa yani nguvu zaidi ya kupambana kuonyesha kipaji changu. Mimi nawaambia wana Arusha wasichoke kutusupport, waje kutupa support na mechi nyingine tarehe 26 na Yanga hapa. Waje kwa wingi, tutawapa burudani.
Naam, licha ya kupata ushindi wa mabao 4-2 katika mchezo wa leo dhidi ya Tabora United, kocha mkuu wa JKT Tanzania Ahmad Ali amesema hajaridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wa kikosi hicho. Anaamini kuwa na kazi kubwa ya kufanya kikosini kuelekea mechi zijazo, hasa dhidi ya Yanga.
I think sometimes niwapongeze kwanza vijana kwa kile ambacho wamefanya kwa muda ambao tulijiandaa. Lakini for me nimewapongeza vijana kwa hiyo kazi na matokeo ambayo tumepata. It's not bad, ila kwa jinsi ambavyo nilitaka tungekuwa bora zaidi, naamini tungekuwa na matokeo mazuri zaidi ya haya. So wanasema asiyeshukuru pia sio muungwana, sio? Tushukuru kwa hicho ambacho tumepata. Kama tungekuwa kwenye ubora wetu zaidi ya hivi ambavyo tulikuwa, naamini tungeweza kupata zaidi ya hichi ambacho kimetokea. Mimi niseme hopefully good kwangu mimi, kwa sababu vitu vingi ambavyo vilikuwa nyuma kwenye maswali sana kwenye vichwa vya watu, labda walikuwa wanajiuliza JKT inacheza vizuri lakini haiwezi kupata matokeo au haifungi. Nao tumefika kwenye wakati ambao sasa tunaweza kuconcede zile nafasi ambazo tunazifanya, tunazitengeneza. So I'm proud kwa vijana, bado mimi nasema bado.
Mchezo kama ulivyokuwa ulianza kwa pressure kidogo, lakini tukaumudu, tukaweza kupata goli mbili za haraka haraka, lakini wapinzani wetu walikuwa vizuri zaidi. Mwisho wa siku namshukuru Mungu tumeshinda goli 4.
Kikubwa mechi ilikuwa nzuri, mechi ya ushindani, tumeweza kupata ushindi goli 4. Ni jambo la kumshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kufuatia kipigo cha magoli 4-2 kutoka kwa JKT Tanzania, baadhi ya mashabiki wa Tabora United huko mjini Tabora wamemtaka kocha wao kujitathmini, hasa wakati walipokuwa wakifuatilia mbashara matangazo ya kabumbu kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Wameonekana kutoridhishwa na matokeo ya kikosi hicho ugenini. Wakati hilo linaendelea kukaa sawa, tutakuja kujuza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Tutazame lingine kubwa. Timu ya Fountain Gate FC inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC, ambayo maskani yake ni huko Babati mkoani Manyara, hii leo imezungumza na vyombo vya habari mkoani humo kwa lengo la kutoa taarifa mbalimbali za klabu hiyo. Helen Kawiche anaarifu zaidi.
Hii ni siku maalumu kwa timu ya Fountain Gate FC ya kuzungumza na waandishi wa habari mkoani hapa juu ya masuala mbalimbali yanayohusu timu hii, lakini zaidi ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya KMC.
Kila timu lazima iwe na wachezaji professional zaidi ya watano na kuendelea. Kwa hiyo ligi yetu kwa imeimprove sana kupitia wao, na watupa changamoto ya kupambana. Tunajua huyu kaja ni foreigner, kaja hapa analipiwa kila kitu. Ngoja na mimi nipambane ili mradi niweze kupata namba tushindane. Kwa hiyo maana yake wanatupa ushindani mkubwa sana.
Wao wanatoka nchi mbalimbali kuja nchi kwetu. Kwa nini sisi tusitoke nchi kwetu kwenda nchi kwao? Kwa hiyo ndio inafanya sisi tunakuwa tuna push na tufanane viwango ambao wanavyo wao na sisi tufike viwango ambao wanavyo wao.
Tunakwenda kuwa na wachezaji wote ambao wale walikosekana, kwa maana wale wa kimataifa ambao hawakuwa na vibali tayari, wachezaji kwa asilimia 98 pia wameshapatiwa vibali, na nadhani kwenye mechi ya kesho kutwa kuna sura mpya pia zitaonekana kwenye huo mchezo, na hiyo kwetu sisi inaendelea kutuongezea asilimia kadhaa za kufanya vizuri kwenye huo mchezo, kwa sababu tunakuwa tunaendelea kukamilika.
Fountain Gate FC itakipiga na KMC kunako dimba la Tanzanite Kwaraa Jumatatu hii katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kikosi cha Namungo kimewasili mjini Singida kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars utakaopigwa Oktoba 20 mwaka 2024. Mwandishi wetu Deus Liganga kutoka mkoani humo anaarifu zaidi.
Ni maandalizi kuelekea mtanange kati ya Singida Black Stars dhidi ya Namungo FC, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida Oktoba 20. Na tayari Namungo wameingia katika mji huu wa Singida kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao Namungo watakuwa ugenini katika dimba la CCM Liti Oktoba 20.
Of course maandalizi tulishakamilisha tangu tuko Ruangwa. Kwa hiyo kinachofanyika huku ni kurejesha mwili kwenye hali yake tu ya kawaida. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako salama na wako tayari kwa ajili ya huo mchezo.
Utakuwa mchezo ni mzuri kwa sababu zinakutana timu ambazo hazipishani sana uwezo. Kwa hiyo naamini kwa wakazi wa Singida, haswa wapenda mpira wanasoka kama mimi, wajitokeze tu kwa wingi katika uwanja wa Liti kumwangalia Singida Black Stars. Mimi nampa nafasi Singida Black Stars kwa sababu kwa namna ya mechi alizoanza kucheza kacheza vizuri kuliko matokeo ambayo alikuwa anapata Namungo katika mechi ambazo zilizopita.
Singida ipo kwenye wakati mzuri kidogo kutokana na matokeo yake, na walivyoanza wameanza vizuri, lakini pia Namungo walianza kwa kusuasua, bado hawajakaa sawa, lakini tunavyoendelea tunaona wanaendelea kuimprove. Kwa hiyo kama watacheza kuna uwezekano pia ikatoka draw au Singida akashinda akachukua pointi 3.
Mchezo huo wa Namungo dhidi ya Singida Black Stars unatarajiwa kupigwa Oktoba 20 katika dimba la CCM Liti saa 10 jioni. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Ni Tanzania na Kenya zitakipiga katika mtanange wa fainali za CECAFA kufuzu AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 Oktoba 20 mwaka huu. Wawili hao rasmi wamefuzu michuano hiyo kufuatia ushindi waliopata katika mechi zao za nusu fainali. Tanzania imeifunga Uganda magoli 2-1 wakati Kenya ikichapa Burundi magoli 3-0.
Bado tunahitaji tupate trophy, kwa hiyo bado tunahitaji tupate trophy, bado tunajipanga tena, lakini kwa maana ya kwamba maandalizi tutafanya maandalizi kwa sababu leo ndio ilikuwa finali. Leo ilikuwa yani kulikuwa hakuna namna yote. Sisi tulikuja leo hapa kwa maana ya kutafuta ushindi na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata ushindi. Kwa hiyo mechi itakayokuja hata tukifungwa, lakini tumesha qualify kwenda kwenye AFCON. Lakini kusudi letu kubwa itakuwa ni kufanya vizuri, kuchukua kikombe tukibakisha nyumbani.
Mchezo ulikuwa mzuri. Tuliconcede goli rahisi sana, lakini nadhani overall tumedeserve kuwin mchezo.
Mchezo ujao sisi tunakuja, lakini kwa sababu tushafuzu, sisi tunakuja kuenjoy. Kwa hiyo
Namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo leo kucheza mechi hii. Nimecheza vizuri, nimefuata maelekezo ya mwalimu. Nashukuru Mungu.
Jeshi la Magereza limewapongeza wanamichezo wa timu za mpira wa wavu za wanaume na pamoja na wanawake zilizochukua ubingwa wa klabu bingwa kwa mpira wa wavu hapa Tanzania. Akizungumza wakati wa hafla iliyofanyika kwenye chuo cha magereza Ukonga, Dar es Salaam, mkuu wa chuo cha mafunzo ya jeshi la magereza TCTA, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Sakap Wilson Kahumuza amesema hii iwe chachu kwa ajili ya mafanikio yajayo.
Washukuru maafisa, askari na watumishi wasio askari pamoja na familia zetu, kama nilivyosema, wa jeshi zima letu la magereza, lakini hususan wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu wamekuwa wote tukishiriki bega kwa bega. Tunapokuwa kuna mechi tunaenda kwenye viwanja vya michezo, tunashangilia, tunarudi pamoja. Kwa hiyo nashauri huo umoja, umoja wetu ndio nini? Ndio nguvu yetu. Tuendelee na ushirikiano huo kwa sababu tunajenga nyumba moja ya kuboresha michezo katika jeshi la magereza.
Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, mpaka wakati mwingine.